إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، tunaendelea na sehemu ya pili ya darsa yetu ambayo inaelezea maalimu da'wati salafiyya, alama za da'wa salafiyya. Kama tulivyoeleza kwenye majlisi ya kwanza kwamba kufuata njia ya as-salafu salih ndiyo al-ismatu min ad-dalal, ndiyo kinga ya upotevu, na ni wajibu juu yetu tukiwa tunahitaji kusalimika hapa duniani na akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni lazima tuifuate njia ya watu hao. Na tumefahamu kwamba hao as-salafu salih ni as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, ni wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina na ansar, watu ambao njia yao ikifuatwa basi waliokuwa baada yao wako katika salama. Wale watakaokuwa baada yao wakafuata njia yao watakuwa katika salama. Walladhina ittaba'uhum biihsan, na wale ambao wamewafuatia wao kwa wema, tabaan wattibaa. Hapa pamefunguliwa mlango kwa watu wa karne zote, ila an yatiya amrullah, mpaka itakapokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila atakayefuata kuwafuata hao kwa wema ataunganishwa katika hukumu na wao. Yale walioahidiwa hao as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, yale walioahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watayapata as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, Kuanzia radhi za Allah, kuingizwa peponi na kufaulu kukubwa, yote ya hayo ambayo wameahidiwa watu hao, na huyu aliyewafuata wao kwa wema pia naye atapata. Hizi ni katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yeyote ambaye hakufuata kwa wema, hakuwafuata mabwana hao kwa wema, asije akatarajia kupata walioyapata au kupata vile vilivyoahidiwa, asilitarajie hilo. Kwa hiyo tumefahamu kwamba as-salafu salih ni ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hao ndio as-salafu salih. Al-Imam al-Qalqashani rahimahullahu ta'ala alipokuwa akiarifisha akielezea ni nani as-salafu salih katika Tahriru al-Maqala fi sharh ar-Risala, anasema as-salafu as-salih wa hum as-sadru al-awwal الراسخون في العلم المهتدون بهدي النبي صلى الله عليه وسلم الحافظون لسنته اختارهم الله تعالى لصحبة نبيه وانتخبهم لإقامة دينه ورضيهم أئمة الأمة، ورضيهم أئمة الأمة وجاهدوا في سبيل الله حق جهاده. أسمى السلف الصالح ni wale waliotangulia wa mwanzo waliobobea katika ilmu, wenye kuongoka kwa muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wenye kuzihifadhi sunna zake. Allah Taala amewachagua wao kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na amewachagua wao kwa ajili ya kuisimamisha dini yake, akawaridhia wao kuwa ndio viongozi wa umma, na wakaipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kuipigania. Akaeleza aliyoeleza, akazitaja baadhi ya aya ambazo tulitangulia kuzitaja kwenye darasa ya jana. Moja katika hizo zenye kuthibitisha hayo ni aya ya 29 katika suratu Al-Fath, Muhammadun Rasulullahi walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Akaitaja aya hiyo, sina haja kuitulia maelezo. Na aya nyingine inayosema lilfuqarai almuhajirina alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Hii ni aya ya 8 katika suratul Hashri. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akizungumzia mgawanyo wa fai, mali iliyopatikana katika vita bila ya mapigano, kwa kuwa makufari mathalan wamekimbia, Waislamu wakaiteka mali ile, basi mgawanyo wake ugawanywe kama hivi. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala baada ya fungu la Allah na mtume wake, akasema lilfuqarai, pia watastahiki mafakiri, almuhajirin, mafakiri wa kimuhajirin, wale waliohama mafakiri wao wapewe. Alladhina ukhriju min diyarihim, ambao walitolewa katika miji yao, kwenye nyumba zao, Wamefukuzwa katika miji yao, wakaacha miji yao, wa amwalihim, na wakawacha mali zao. Hakuna kitu kilichofanya wao waache shughuli zao, miji yao na watu wao na nyumba zao na kila kitu chao, isipokuwa Allah anasema yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadhila za Allah na radhi. Ukitazama kule katika suratu Al-Fath utaona pia sababu ya kuwa wao washupavu wakali dhidi ya makufar, warahimu na wapole dhidi juu ya Waislamu wenzao, wakisujudi pamoja. Hakuna jingine isipokuwa ibtighau fadlin min Allahi wa ridwanihi, kutafuta fadhila za Allah na radhi zake. Na hapa pia tunaona kumbe hata sababu ya kuhama kwao si siaha, kwamba walikuwa wanafanya tours, wanakwenda kutalii, si kwa sababu ya siaha kwamba mimi sijui Madina, wacha niende nikaone. Mimi sikujui Kigoma, wacha niende Kigoma nikaone mandhari ikoje. Pengine mtu aweza akatoka huko alikotoka ikawa amekuja kavutika, wacha nikaone Kigoma. Au kuna biashara, wacha niende niifuate. Wao hawakutoka Makka na kuacha mji wa Makka na shughuli zao, wala hawakutoka kwenye miji mingine wakaacha miji yao kwenda Madina, isipokuwa jambo moja tu, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadila za Allah na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wayansuruna Allaha wa rasulahu, na wanamnusuru Allah na mtume wake. Wao wamesimama na wamejitolea kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumnusuru mtume sallallahu alaihi wasallama dhidi ya uadui wowote utakaomkabili na kumwelekea mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wako tayari kufa, wako tayari kupatwa na lolote katika kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumnusuru mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah anatuthibitishia, anatupa shahada ya kweli kabisa, atuambia ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Ukimwona mtu anazungumza tofauti na haya, basi ujue anamkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa pengine hao waongo, kwa masahaba waongo, basi ujue anamkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu hawa muhajirun. Allah asema ulaika humus sadiqun, na hii haijabadilika, haijakuja aya kubadilisha haya kwamba wale tuliosema walikuwa wa kweli sasa wamebadilika. Hakuna aya hiyo. Kwa hiyo hizi ni katika aya alizozitaja Al-Imam Al-Qalqashani katika Tahriru al-Maqala kwenye kuthibitisha kwamba as-salafu as-salih ni as-sahaba. Kisha akaitaja aya vile vile inahusiana na wasfu wa Ansar, na akazitaja aya nyingine kama ya 115 katika suratu An-Nisa ambayo tulitaja pia jana. Lakini pia akalitaja kundi jingine baada ya almuhajirun wal ansar na wasifu wao kama alivyosema walladhina tabawwa'u ad-dara, na wale ambao wameuchagua Madina kuwa ni mji, wal imana, na wakauchagua Uislamu kuwa ndio imani yao, ndio dini yao, ndio msimamo wao. Wamechagua Uislamu, wamechagua Madina ndio makazi yao, kwao Madina, na Uislamu ndio dini yao. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, na wale ambao wamechagua Madina kuwa ndio makazi, ndio mji, na wakachagua Uislamu kuwa ndio imani kabla yao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yuhibbuna man hajara ilayhim, wao wanawapenda wale waliohamia kwao, wale ndugu zao walioacha miji yao wakawafuata kwenye mji wao Madina, wao wanawapenda. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliohamia kwao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na hawapati katika vifua vyao dhiki yoyote kwa vile walivyopewa. Hawaonee husda, hawana kinyongo na wao, Hawawaonei, hawana chuki yoyote, hawana bughdha, hawaumii kwa yale ambayo wenzao wamepewa. Bal yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, bali anasema Allah wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawapendelea wenzao kuliko nafsi zao, ijapokuwa wao wana uhitaji. Kitu anakihitajia, pengine anahitajia maji haya yeye anywe, lakini ndugu yake hana, basi ataka ndugu yake apate. Hana kitu fulani amekipata sasa, lakini ndugu yake pia hana, basi anafadhilisha apate ndugu yake kuliko yeye. Hii ni sifa ambayo wao wamekuwa nayo, haijawahi kupatikana kwa watu. Sisi katika zama hizi na zama nyinginezo twaambiwa tu ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu kile ambacho wapendelee nafsi yako. Kama vile wewe ulivyopata, basi penda mwenzako apate, lakini wewe uko nacho mkononi. Wale kile alichokuwa nacho atakakiende kwa mwenzake, yeye asipate. Yani kwa maana maadamu ni kimoja, basi afadhali apate mwenzangu. Kama hakigawiki, basi apate yeye kwanza. Hivyo ndivyo walivyokuwa wayuthiruna. Hii ni ithar, wanapendelea kutanguliza, kumtanguliza mwingine, na hii ni alama ya juu kabisa ya mahaba, ni alama ya juu kabisa katika mahaba, bali ni alama ya juu kabisa katika imani. Na hii ni alama ya kwamba hawa si mabakhili katika nafsi zao. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema waman yuqa shuhha nafsihi, na yule ambaye amekingwa na uchoyo wa nafsi yake na ubakhili wa nafsi yake, na hawa wamekingwa na hilo, faulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu. Ansar wamefaulu. Sasa ikiwa Rabbu alalamin, malikul muluk, khaliqu samawati wal ard, yeye ndiye mwenye ndiye alqahiru fawqa ibadi, yeye ndiye mmiliki wa kila kitu, anatupa ushahidi kwamba ansar ni minal muflihin, wa ulaika humul muflihun. Allah asema fa ulaika humul muflihun. Nadhani usulubu huu unafahamika katika lugha ya Kiarabu. Hao ndio waliofaulu hasa. Kule amesema wa ulaika humus sadiqun, hao ndio wakweli hasa. Ukitaka wakweli hasa ni hao, hakuna wengineo. Na ukitaka waliofaulu hasa ni hao ansar, hakuna wengine. Kwa hiyo al-ansar, al-muhajirun wal-ansar hapa wamesifiwa kwa sifa hizi. Sasa kuna kundi jingine Allah subhanahu wa ta'ala analitaja, na Sheikh hapa Al-Qalqashani ametaja vile vile katika aya inayofuatia akasema katika aya hiyo, sasa hata sisi tutaingia sasa, lakini tukiwa tuna sifa hizi, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, yani wamefuatia wakati baada ya wakati wao, baada ya wao kuondoka kimekuja kizazi kingine, generation nyingine imekuja, waliofuatia baada yao, walladhina ja'u min ba'dihim. Kwa baada ya hapa ni tangu kuondoka maswahaba mpaka ila an taquma saa au ila an yatiya amrullah. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, yaqulun, wanasema rabbana ighfir lana waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Mola wetu, wanasema hivi rabbana, ewe Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi, waliikhwanina, na ndugu zetu, alladhina sabaquna bil iman, ndugu zetu ambao wametutangulia sisi katika iman. Hayo makundi mawili yaliyotajwa, min almuhajirin wal ansar, na wengine walitutangulia katika imani, maadamu wao ni mu'minun, basi tusamehe sisi na ndugu zetu walitutangulia katika iman. Wala taj'al fi qulubina ghilla, wala usiweke, usijalie katika nyoyo zetu mifundo, usijalie chuki.
Usijalie katika vifua vyetu sisi kuna chuki lilladhina amanu, kuwafanyia wale walioamini. Hakuna jambo baya kama mtu kuwachukia watu wema, kwa sababu hubu salihina dinun, kuwapenda watu wema ni dini. Yudanu bihi, dini ambayo watu humwabudu Allah kwa dini hiyo. Na bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa zandaqa, na kuwachukia wao ni ukafiri na ni unafiki na ni uzandiki. Kwa hiyo ewe Mola wetu, usijalie katika nyoyo zetu sisi chuki na mifundo kuwafanyia wale walioamini. Rabbana innaka raufur rahim. Sasa hili ndio kundi ambalo limekuja la watu wanaitwa walladhina tabauhum biihsan. Moja katika sifa ya wale alladhina tabauhum biihsan, kwanza wanawatakia maghfira, wanakiri fadhila za waliowatangulia, kwa sababu mpaka kuwaombea maghfira wao na kuwaombea msamaha wao, unakiri kwamba wao ni watu wa fadhila, ni watu wametanguliza kheri kubwa katika ulimwengu, katika Uislamu. Kwa hiyo baada ya kukiri hilo, wewe unawaombea maghfira mahabbatan wa ihtiraman, kwa kuwapenda wao na kuwatukuza wao na kuwaheshimu wao. Huo ndio mwenendo wa wafuasi wa waliotangulia. Sasa tukisema waliotangulia, tukitaka kusema as-sabiqun, lakini pia kusema as-salafu salih. Ni ibara ambayo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuitumia katika baadhi ya munasabat. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kumwambia binti yake Fatima radhiyallahu ta'ala anha, ambia isbiri fa innahu ni'ma salafu ana laki. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akielezea masala ya kifo chake, kwa sababu Jibrili alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimfanyia muarad, akimfanyia ardhi ya Qur'ani kila mwaka, akiaridhi Qur'ani, akimsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani kila mwaka. Ule mwaka wa mwisho wa Jibrili alikuja mara mbili. Sasa akamwambia binti yake, wa inni la ara al-ajala illa qad iqtaraba, mimi sioni isipokuwa kwamba mauti yashakaribia. Kwa fattaqillaha wasbiri, mche Allah nafanya subra, mche Allah na ufanye subra. Fa innahu ni'ma salafu ana laki, kwa sababu bora ya mtangulizi mimi ni mimi kwako wewe, yani mimi nitakuwa ni mtangulizi wako mwema. Fadhahikat Fatima, akacheka, kwa sababu kuna mara ya kwanza alilia, alafu mara ya pili akacheka, kwa sababu hii hadithi au habari hii ina kisa, kwa sababu Bibi Aisha radhiallahu anha alimuuliza Fatima, nilikuona ukilia alafu ukacheka, ndio akamsimulia habari. Lakini nataka kusema neno hili Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahi kulitumia kwa Fatima radhiallahu ta'ala anha, na vile vile limetumika katika sehemu mbalimbali katika nususi za kisheria. Almuhimu ni kwamba sisi tutawaita as-salafu salih, wema waliotutangulia, na sisi ni wafuasi wao, tufuata njia yao. Na masala haya haendi kwa madai au kwa kujinasibu tu, bali wanawachuoni wanaelezea na nususi zilivyo katika sheria zinaelezea kwamba ni sharti kuwa na wasifu fulani, mtu akishakuwa nayo basi atastahiki kuitwa hivyo. Moja katika hiyo ni kufuata njia yao kwa wema. Nilisema kwamba kuna mambo mengi ya kuyaeleza yanayohusiana na kuthibitisha fadhila, uwajibu wa kuwafuata as-salafu salih, kadhalika aqwali za wanawachuoni, lakini hayo mengi tutayaacha, tutaangalia ambayo yananasibiana na makamu na wakati tuliokuwa nayo kadhalika.
Moja kwa moja nitaelekea katika kuelezea dawa yetu sisi na kuipima dawa hii. Je, imesimama juu ya msingi wa dawa tu au imesimama juu ya njia ya as-salafu salih au la? Baada ya kubainikiwa kwamba hakuna hila wala hakuna namna ila Muislamu afuate kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotutangulia ambao ni as-sahaba wa man ba'dahum min at-tabi'in atba'u at-tabi'in min ahli al-quruni ath-thalathati al-mufaddala, watu wale walikuwa katika zile karne tatu bora, takusudia ahlul ilmi minhum, wale maulama katika wao waliosimama katika haki, na si kila aliyeishi katika karne hiyo, bali wale waliokuwa katika imani ya kweli na ilmu na maarifa na kuipigania dini. Sisi tunatakiwa tuifuate njia yao. Baada ya kubainikiwa na hayo, tunatakiwa na sisi nasi tujipime, tujitambue, na kila mara tujikosoe. Aliyekwenda kombo, aliyeteleza akaenda nje, atakiwa arudishwe, na akikataa kwenye hilo akafanya inadi, atahadharishwe, jamii imjue kwamba yeye ni mkosaji, hastahiki kufuatwa. Sasa sisi da'wa yetu kwa mujibu wa nusus tulivyozifahamu imejengwa ni mabniyatun ala alkitabi wassunnati ala fahmi salafi hadhihi lumma, ni yenye kujengwa juu ya msingi wa kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia katika umma huu, ilman wa amalan wa tatbiqa, kielimu, kimatendo, kadhalika tatbiq, kuziteremsha nususi mahala pake, kuzichukua aya na kuzileta katika waqi, katika ima kuwahukumu watu au kuyahukumu mambo. Sisi tunakwenda nayo kwa mujibu wa kitabu cha Allah, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa mfano mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun, na yule ambaye hata hukumu kwa kile alichokiteremsha Allah, basi hao ndio makafiri. Sisi tunakwenda kuifahamu aya hii kama walivyofahamu masahaba. Ibn Abbas anasema kufrun duna kufrin, ni kufru iliyo chini ya kufru, si ile kufuru unayoona wewe. Laisa alkufru alladhi tadhhabuna ilayhi, si ule ukafiri ambao nyinyi mnauelekea mkaona kwamba ni ukafiri wenye kumtoa mtu katika milla. La, ni kufurun duna kufr. Atakayekhalifu hili atakuwa amekhalifu fahamu masahaba. Lakini pia inaweza ikaja shubha, lakini masahaba wenyewe wamekhtalifiana. Sasa hii itakuwa fahamu ya salafi, Ibn Abbas asema hivi, Ibn Masudi kasema vile. Sasa wapi salafi hapo? Ni kweli kuna baadhi ya aqwal, masaili mengi masahaba wameafikiana wakikhtalifiana. Hilo ni jambo la kwanza tulikubali. Na yapo masaili ambayo masahaba wametofautiana lafdhan, lakini almuadda wahid, maana ni moja tu, wametofautiana kimatamko tu. Yule katumia ibara hii na yule katumia ibara ile na yule katumia ibara nyingine, lakini maana inapopelekea maana haya ni mamoja tu. Na mingine kweli wamekhtalifiana, lakini sisi tayari tuna msingi kwamba kweli masahaba wanapokhtalifiana, sasa wakati huo ndio ule msingi unakuja. Je, kaulu sahabi hujja? Je, kauli ya sahaba ni hujja? Wanasema naam, idha lam yukhalaf, pale itakapokuwa kukhalifiwa, haikutukia makindano baina yao. Itakapokuwa wamekhtalifiana, basi alhujjatu fil athar, hujja itakuwa katika ile athar. Na mingine inakuja kunatengenezwa ikhtilafu, lakini ikhtilafu zenyewe ni mustanaa, ni za kutengeneza kwa sababu hazikuthibiti. Fulani kasema hivi, fulani kasema hivi, lakini je, tunapohakiki ni kweli huyo fulani kasema hivyo? Ndiyo msimamo wake, ndiyo rai yake? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limekaa kwa fujo nyingi sana kwenye vitabu. Kuna ikhtilafu ya kutengenezwa.
Wa afatu al-akhbari ruwatuha, na balaa za habari ziko wapokezi wake. Kwa hiyo hili lazima lihakikiwe vile vile. Moja hilo. Pili, mtu anaweza kusema sasa mimi nitajuaje kuhusu salafu kwamba wamesema kwamba tafsiri hii ni yao kadha wa kadha, au hadithi ya Mtume wamesema hivi, au msimamo ni katika imani ni kadha, katika itikadi na mambo mengineyo ni hivi. Nitajuaje? Nitapata wapi hayo? Ni sahli. Kwanza katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuna baadhi yani wanawachuoni wametanawaa katika kuandika tafsiri. Kuna ambao wameamua kuvijaza vitabu vyao al-athar. Na hii ni at-tafsiru bil-ma'thur, tafsiri ya athari za kimapokeo. Hutajwa katika tafsiri hizo kauli za masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in, a'immatu ddin wanatajwa humo. Qala Ibn Abbas, qala Ibn Mas'ud, qala Umar, qala Ibn Umar, qala Ali. Mfano wa tafsiri hizo ni tafsiri ya Ibn Jarir ni Tabari, inaitwa tafsiru Jami'ul Bayan, inaitwa Jami'ul Bayan ya al-Imamu Ibn Jarir ni Tabari. Kadhalika tafsiri ya Ibn Kathiri ambayo watu wengi wako nayo, tafsiru al-Qur'an al-Azim, utakuta ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta habari yani riwaya kutoka kwa masahaba na tabi'in, na hasa hasa kutoka kwa tabi'in kina Mujahid, kina Ikrima na wengineo. Lakini kitu cha msingi cha kuangalia zaidi ni kuzihakiki hizo athari zimethibiti. Haya, na katika vitabu kama kitabu Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunna cha al-Imamu Lalakai rahimahullahu ta'ala, ni moja katika vitabu madhubuti kabisa vilivyokusanya aqwali za masahaba na tabi'ina na aimma. Leo ukienda mathalan katika masala ya ru'yatullah, ukisoma kwenye kitabu hiki utakutana na mamia ya aqwali ameweka pale na sanadi zake, na masaili mengine katika masaili ya itiqadi, masala ya al-khuruj ala ulati umuri almuslimin, masala ya kufanya uasi na mapinduzi dhidi ya watawala wa Kiislamu, utakutana aqwali chungu nzima pale kutoka kwa masahaba na tabi'in, wana kauli pale. Lakini pia unatakiwa uzihakiki kauli hizo, ujue kuthibiti kwake. Kadhalika vitabu kama Al-Ibana ya Ibn Battah, Al-Kubra na As-Sughra, kadhalika kitabu Ash-Sharia cha Al-Imam Al-Ajurri ni hivyo hivyo. Kadhalika kitabu As-Sunna cha Al-Imam Al-Khallal, utakutana na masaili mengi, aqwali nyingi za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kitabu As-Sunna cha Al-Imam Ahmad bin Hanbal na mfano wa vitabu hivyo, utakutana na kauli za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali hata katika masaili ya kifiqhi, wewe ukisoma vitabu mfano Al-Musannaf cha Al-Imamu Abdurrazzaq As-San'ani, kitabu Al-Musannaf cha Ibn Abi Shayba, utakutana na athari mule nyingi tu kuhusiana na aqwali za masahaba na fiqhi zao. Kwa hiyo usipate tabu, maadamu wewe ni talibu ilmi, unataka kufahamu msimamo na aqwali za masahaba, rejea huko. Lakini msingi mkubwa zaidi ambao unatakiwa uzingatie kwamba man dakhala fil kutubi wahdahu kharaja wahdahu, atakayeingia kwenye vitabu peke yake atatoka peke yake. Lazima usome, kwa maana lazima ukae katika majalisi za ilmu, ukae kwa ahlul ilmi, ukae kwa watu waliokuzidi katika maarifa, wakusomeshe na wakupe misingi ya kuweza kutaamal na vitabu. Makosa mengi yanapatikana kwa watu kwa sababu wanataka kujisomea dini wenyewe. Kwenye masala ya udaktari na mengineyo hawathubutu kufanya hivyo, watakwenda vioni kwenda kusoma, na practical atafanya mambo, atafundishwa, pengine pasua chura, pasua hiki, atafundishwa mpaka aweze.
Alafu ndio atapewa jukumu sasa la kufanya kazi akifaulu. Kwenye dini mtu atakaingia yeye mwenyewe kichwa kichwa, ili jambo haliwezekani. Ndipo pale watu wanapotoka na mafikra maovu mabovu kabisa, kwa sababu kasoma kwenye kitabu fulani, yeye ufahamu wake umekuwa ni duni, akafahamu alivyofahamu yeye kwa ufahamu wake tu dhaifu, akataka kuwabebesha watu na kupeleka kuwaelekeza watu kwa mujibu wa fikra zake chafu. Hili jambo halikubaliki. Kwa hiyo msingi mkubwa ni kurejea kwenye kitabu na sunna kwa ufahamu wa as-salafu salih. Hiyo ndiyo da'wa yetu sisi, na tushaelekeza hayo ya as-salafu salih yapatikana wapi, na ukitaka kuyapata utayapata vipi. Moja katika njia ya kuweza kuyapata ni kuwa wewe ni muasali katika ilmu. Lazima ukae usome elimu. Hili ni jambo halina budi, kama tutakavyoona katika mtiririko wa maneno yetu. Na tunaposema haya hatusemi kwamba mlango wa jitihadi umefungwa kwa Muislamu, haruhusiwi tena kujitahidi. Waliokuja baadaye baada ya masahaba hawaruhusiwi kujitahidi. La, ijtihadi iko kwa wale waliotimiza masharti yake. Wewe utakapofanya jitihadi, elimu mbili katika lugha za Kiarabu hujazikamilisha, huzijui. Na wakati sharti ya mujtahidi atakiwa azifahamu elimu 12 za lugha ya Kiarabu katika lugha peke yake. Kwanza elimu 12 uwe wazijua, bali wengine wasema 13. Wewe wajua ngapi? Uzijue kweli kweli. Katika masomo ambayo husomwa sana ya lugha ya Kiarabu ni nahwu, ndio wakaririwa sana, pengine yajurumia hujui. Haya sasa hizo nyingine utaziweza wewe? Elimu 12 za lugha ya Kiarabu uwe ni mahiri, ni bingwa katika, yani wewe unazifahamu elimu hizo vizuri kabisa, kwa sababu maneno yaliyopo kwenye kitabu cha Allah, yani Qur'an, ni maneno ya Kiarabu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mwarabu na amezungumza Kiarabu kwa ufasaha wa hali ya juu, asalibu mbalimbali, ametanawaa katika asalib, amekwenda ametanawaa katika asalibu mbalimbali. Watakiwa ufahamu hilo. Qur'ani imetabahari na kutanawaa katika asalibu mbalimbali, watakiwa wewe ufahamu. Wachilia mbali hayo, uwe mzuri na una ufahamu katika ilmu ya usulul fiqhi, uwe mzuri katika ilmu ya fiqhi yenyewe, ufahamu ilmu ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam riwayatan wa diraya, ilmu za jarh wa ta'dili, uwe na ilmamu nazo, ilmu rijali, na baki katika ulumu alhadith. Ulumu alhadith, ulumu za hadithi ziko nyingi sana, ulumu za hadithi ziko nyingi, ufahamu hayo. Alafu sasa baada ya hapo watu wakikubali, watu wakikubali, si vijitu, watu wale watu wakikubali kwamba sasa huyu ni mtu, sema una haki ya kusema mimi hadha indana la yajuz, lakini taquluna hadha indana la asema hadha, yaquluna hadha indana jaizun faman antum hatta yakuna lakum indu. Nasema haya kwetu, kwangu haya mimi naona kama hayafai. Wewe ni nani mpaka useme kwangu kwangu? Wewe nani? Faman antum hatta yakuna lakum indu. Haya ndio wanayosema kwa wale wenye kufanya ujeuri katika dini, wakataka kutoa fatwa bila ya ilmu. Sisi tutasema hilo mlango huo umefungwa, si kila mtu ana haki ya kusema. Ijtihadi iko, kuna watu wana ijtihadi ya juz kwamba katika masaili fulani kweli huyu ni mujtahidi. Kwa mfano, kuna watu kama Al-Kisai au Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, tuambiwa huyu ni mujtahid, imam yuktada bihi katika lugha, sio Sibawaihi, lakini sasa ijtihadi yake ishi huko kwenye lugha. Maadamu wewe wajua lugha sana, basi jua hiyo hiyo lugha, toa maneno yako huko. Lakini mathalan leo Sibawaihi asema hadithi hii dhaifu, mwambie man anta, wewe ni nani? Kwa sababu si majali yako haya. Na yule hadithi naye asema hii haikubaliki hii kilugha.
Lakini kama kweli kabobea katika lugha tutachukua kauli yake, lakini kama si katika fani. Kwa hiyo hii ni ijtihadi inakuwa imefungwa katika mlango fulani. Lakini kuna aima ambao wao ni mujtahiduna ala al-itlaq, ka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ni mujtahid mutlaq. Kwa hiyo natambihi tu kwamba tunaposema tufuate as-salafu salih haina maana ya kwamba tuzifunge akili zetu, hakuna ijtihadi tena, hakuna mambo ya kufanya istimbati. La, hiyo jitihadi yako hiyo utakayoifanya na istimbati utakayoifanya tutaifanyia ardhi kwenye kitabu na sunna na walivyofahamu masahaba. Tukiona imekhalifiana hivyo, sisi hitaji yako wewe hatuitaki, tutakwambia wazi hatuitaki, peleka huko mbele ya safari. Na adamu imekhalifu kitabu au sunna au imekhalifu alfahamu الصحيح للسلف الصالح, fahamu salaf الصالح imekhalifu, sisi hatuikubali hiyo. Tumefahamu haya? Tunaitakidi sisi katika da'wa yetu, na'taqidu anna jamia umuri dini qad ballaghaha ar-rasul sallallahu alayhi wasallama ghayat al-bayan. Sisi tunaitakidi na kuamini kwamba mambo yote ya dini ameyafikisha Mtume sallallahu alayhi wasallama upeo wa mwisho wa kubainisha, na akatuacha katika njia nyeupe, usiku wake na mchana wake ni sawa kwa mwangaza, yani kama anavyosema qad taraktukum ala albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimekuacheni nyinyi juu ya njia nyeupe, usiku wake ni sawa na mchana wake, yani kwa nuru, hapotei isipokuwa hapondoki kuiwacha njia hiyo isipokuwa mtu aliyeangamia. Hapa tunakataa bid'a za aina zote katika dini, lakini kwa sababu tumezungumza swala la dini, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akahusisha hasa akasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi kadhalika ma laysa minhu fahuwa raddun, atakayezusha katika dini yetu hii lile lisilokuwemo, basi hilo ni lenye kukataliwa, lenye kurudishwa. Fahuwa raddun, lenye kurudishwa. Kadhalika amesema man amila, katika riwaya nyingine ambayo katika kwa Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yeyote atakayetenda lolote ambalo haliko katika amri yetu, basi hilo ni lenye kurudishwa. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kwa utaratibu huu huu, jambo lolote ambalo haliko katika dini yetu, halikufunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza kwa makini, halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba hakulifanya Mtume, la, halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikisema halikufundishwa, itaingia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mafunzo ya Mtume ima anakuja kwa kauli. Halikufundishwa itakuja kwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine yanakuwa kwa vitendo. Halikufundishwa kuwa halikufanywa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataa au akalikubali, kwa sababu yale yanayofanywa mbele yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam akayanyamazia, basi hayo vile vile ni katika mafunzo. Sasa hilo halikufunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, haliko katika Uislamu, katika dini. Nazungumzia jambo la dini. Tanabahu, hapa nitatoa maelezo kidogo kuhusiana na swala la bid'a, kwamba sisi katika da'wa yetu pia katika mambo ambayo tunapambana nayo kwa kiasi kikubwa ni kuleta katika dini lile ambalo hakulifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini. Yawe ni masaili ya kiimani, yawe ni masaili ya ibadat, yawe ni masaili ya muamalat katika dini. Atakayeleta jambo lolote ambalo halimo katika mafunzo yetu, hilo lenye kurudishwa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sisi tunaona yale yaliyowatosha wale waliotangulia yanatutosha na sisi. Hatuna haja ya kuongeza kitu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunapoelekea watu kuwaambia hivyo, Kuna watu, kuna jamii katika Waislamu wao hupendelea zaidi kuleta mambo fulani na madoido katika dini. Kaleta hili mara kaleta hili, ukimuuliza kwani ubaya uko wapi hapa? Hili ni jambo zuri bwana. Sasa lina ubaya gani kwani hili? Kwani tumefanya jambo gani baya hapa? Hili vipi? Kwani lina ubaya gani? Kuna watu wanapendelea hivyo, wanapenda kutumia rai katika mambo ya dini na kuyapasisha mambo na kuyafanya ni sehemu ya dini kwa rai zao. Tunapoelekea kuwaambia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam haya, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu au ma laysa fihi fahuwa raddun, au tunapoambia man amila amalan alaysa alayhi amruna fahuwa raddun, tukiwaambia maneno haya wao hutuletea upinzani, wakasema lakini hadithi hiyo hamkuielewa nyinyi. Hapa Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan au man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, yule atakayezusha katika jambo letu hili lisilokuwamo. Sasa wanageuza maneno ya Kiswahili wakwambie, je, ma huwa minhu, je lile lililokuwemo. Kwa maana ukazusha jambo likawa limo. Hapa tutakutumia kitu cha mafuhumu al-mukhalafa. Mafuhumu al-mukhalafa ni kutumia maneno kinyume na yalivyotamkwa, kinyume cha vile ilivyotamkwa, yani kinyume cha mantuq. Ukatumia maneno kinyume na ilivyotamkwa, au ukayafahamu maneno kwa kinyume cha vile ulivyotamka au alivyotamka mtu. Kwa mfano ukisema hasemi uongo au hasemi kweli ila mu'min, hasemi ukweli ila mu'min. Hii ni mantuki, kwa maana kwamba mu'min yeye husema ukweli katika sifa zake. Kinyume chake ni kusema ina maana anasema uongo mkafiri. Sitakuwa umefahamu hivyo kinyume, sio? Hasemi ukweli ila mu'min. Utafahamu kinyume chake kwamba ambaye hasemi ukweli si mu'min. Pia utafahamu, kwa sababu kinyume inaweza kuwa zaidi ya kinyume moja. Utafahamu kwamba mu'min hasemi uongo, mu'min hasemi uongo. Na pia utafahamu kwamba anayesema uongo si mu'min, kwa maana iwe ni munafiki, mkafiri na vingine, kafiri au vinginevyo. Hiyo inaitwa mafuhumu. Sasa wao wakachukulia kwa mafuhumu ya hadithi kwamba je, mtu atakayezusha katika dini yetu hii lisilokuwamo, wasema je, atakayezusha litakalokuwemo. Hawafahamu kwamba huu ni uslubu wa lugha ya Kiarabu. Si kila mahali kwenye uslubu wa lugha ya Kiarabu kunahitaji mafuhumu au mafuhumu inakubalika. Kuna asalibu za lugha ya Kiarabu, kuna vitu vikikaa katika lugha ya Kiarabu vikishakuwepo hivyo basi hakuna kinyume. Hii Waarabu wanaita sifatun kashifa. Hii ma laysa minhu ni sifatun kashifa. Sifatun kashifa inakuwa haina kinyume, kwa sababu ni sifa iliyokuja kuja kufanya bayani kile kilichotangulia kwamba hiki na hiki ni kitu kimoja, kwa sababu kilichozushwa ni kile ambacho hakimo, na kile ambacho hakimo itakuwa kimezushwa, ndio hicho hicho. Kwa hiyo hakuna kinyume. Ni kama vile alivyosema Allah tabaraka wa taala, yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. Kwa hiyo Taurati hiyo wanahukumu wale manabii waliosilimu. Tuseme je, kuna manabii wengine hawajasilimu? Yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu. Hamna kinyume hapa kwamba hapa itakuwa ina maana kuna manabii wengine itakuwa hawakusilimu. Usifahamu hivyo, kwa sababu hii ni sifatun kashifa la mafhuma laha. Wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassuna, msiwateze nguvu wajakazi wenu juu ya kufanya zinaa ikiwa wenyewe wataka kujikinga, wakitaka kujichunga na uchafu, ikiwa wataka.
In aradna tahassuna, neno hili in aradna tahassuna haina mafhumu. Usema kama ikiwa wenyewe hakutaka kujichunga sawa, jaiz. La, kwamba ikiwa hakutaka kujichunga basi jaiz kuwafanya ikrahi. La. Kwa hiyo sharti muelewe. Na wao watu hao wenye kutetea mambo hayo wajifanya wajua sana lugha, lakini katika hilo wamefeli. Wamefeli. Kwa hiyo sisi tunasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayezusha katika dini yetu, katika jambo letu hili lile ambalo halimo, alilolizusha haliko, hilo lenye kukataliwa. Raddun katika wizani wa fa'lun kwa maana ya maf'ul, kama vile saddun kwa maana ya masdud. Kwa hiyo raddun kwa maana ya mardud, ghairu maqbul, lenye kukataliwa, halikubaliki. Sisi tunaitakidi hivyo. Kwa hiyo ulete kaifia, ulete ani mtindo katika ibada, au uzushe asili ya ibada. Kwa mfano wewe ukazusha jambo ukawaambia watu kila siku ya Alhamisi asubuhi tusome Yasini 12. Kila siku ya asubuhi ya Alhamisi tusome Yasini 12. Yasini ni Qur'ani. Lakini tutakuuliza hii takhsisi hii ya siku ya Alhamisi na hii takhsisi ya idadi 12 umetoa wapi? Kwa tutatumia hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Katika upande gani? Katika upande wa takhsisi ya idadi na takhsisi ya siku, na sio katika Yasini. Yasini si bid'a. Mnasija kusema jamani Yasini pia bid'a, Yasini bid'a, la haula salala, Yasini pia bid'a. Mawahabi sasa watupeleka kubaya sasa. Yasini si kwenye Qur'an, fungueni kwenye Qur'an. Hapo atakuwa unababaisha. Kilichokatazwa sio Yasin, kinachoambiwa bid'a si Yasin, ni huu mtindo wewe ulioubuni katika ibada, hauko na ukahusisha siku fulani. Lakini leo mathalan siku ya Jumatano au siku ya Alhamisi ukaamua wewe mwenyewe, je, ngoja leo nisome Yasin, nikariri kama mara 20 hivi nisome tu, pengine nitahifadhi. Ukasoma, huambiwi bid'a, kwa sababu bid'a ni tariqatun fi din mukhtaraa, ni njia. Kwa hiyo ili iitwe njia lazima iwe ni multazama, hiyo ni watu wamejilazimisha kwa njia hiyo, ni utaratibu wameuweka. Lakini jambo umelifanya mara moja, umefanya kitu fulani, leo mimi nitaka nisome kitu fulani, au leo nitaka nimsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 500, tukaamua tukakaa faragha, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ukasoma mara 5,000 mara 500. Huambii kwamba bid'a, lakini wahusisha usiku wa kuamkia Ijumaa mathalan tumsalieni Mtume mara 1000. Min anna laka hadha, tutakuuliza umetoa wapi hili? Na tusema kumsalia Mtume ni khair, ndiyo khair, idadi hii umeitoa wapi? Bali kuna shekhe mmoja niliwahi kumsikia miaka ya nyuma kidogo, alishafariki, alikuwa akiwaambia watu msikitini mambo ya harakati, akawaambia Waislamu, jamani, tunao uwezo, tusiogope makufari, sisi uwezo tunao. Haya, uwezo gani shekhe? Anasema kuna aya hiyo, sura ya 53 kitu kama hicho, aya 58, laisa laha min duni llahi kashifa. Aya hiyo inaitwa, inasoma laisa laha min duni llahi kashifa. Anasema aya hii ukisoma mara 4444 unaweza ukamtia mtu kiharusi, ukamtia mtu wazimu, ukamtia mtu kadha, ukafanya hivi. Sasa swali linakuja, hili limetoka wapi? Nani kalifunza? Hii ni ihdath fi din, ni ihdath fi din, kuzusha katika dini. Nimesema nitatoa maelezo kidogo hapa. Kwa hiyo sisi katika njia yetu tunapiga vita bid'a za aina zote. Kitu kingine ambacho cha kutanabahi nacho, huwa watu wa aina hii wanaleta shubuhati, hawana hoja. Sasa wanaleta shubuhati. Sasa atakuja kama hapo, utamtajia mambo ya kielimu kwamba hili ni bid'a, atakuja msikiti ataangalia angalia hapa, atakwambia feni bid'a, na hili feni pia bid'a, ondoa hii feni.
Mukabbir sauti, kipaza sauti bid'a, sio? Mabusati bid'a, gari bid'a. Umenielewa? Sasa mbona makataza, mbona bid'a hizi tu, mbona hizi hamzikatazi? Mafeni misikitini, vipaza sauti vilikuwako. Tatizo kubwa ambalo linasumbua mujtama, waliosoma na ambao hawakusoma, ni kwanza ni kufahamu maana ya vitu, kwa sababu wanasema wenyewe katika ilmu ya usul, alhukmu ala shay'in far'un an tasawwuri, hukumu ya kitu hutokana na, yani ni tawi au ni tanzu, huzalikana na vile ulivyolisawiri lile jambo, vile ulivyoleta taswira yako ulivyoipokea katika basira yako, katika basara na basira, vile ulivyolihukumu ndani ya akili, vile ulivyolifahamu kwenye akili yako, ndivyo utakavyolipa hukumu. Sasa ukikosea wewe katika tasawur, kulisawiri jambo kama lilivyo, ala ma huwa alaihi, vile lilivyo katika hakika yake, basi hukumu yake inakuja tofauti, utaleta hukumu tofauti. Hili ni tatizo. Sasa watu walikuwa watakiwa wafahamu, kwani hiyo bid'a ni nini? Inaposema bid'a yaingia wapi? Sisi tunaamini kwamba kullu amalin qama almuqtadi lifi'lihi ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wantafa almani'u minhu fafi'luhu ba'dahu sallallahu alayhi wasallam bid'atun. Amali yoyote au jambo lolote ambalo sababu ya kufanywa kwake katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu ilikuweko na hakukuwa na kizuizi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifanya jambo hilo, kulifanya jambo hilo baada yake ni bid'a. Hiyo haina upinzani. Nitakupeni mfano wa wazi wazi, na mifano hii hutolewa na wanawachuoni, na sisi tutahitaji kila mara mifano hiyo. Mmoja katika mfano hiyo, siku ya Idi, katika swala ya Idi, katika swala ya jeneza, swala ya kusufu, hakuna adhana wala iqama. Jua limepatwa, hatuadhini sisi wala hatukimu. Siku ya Idi hatuna adhana wala iqama kwa ajili ya swala ya Idi. Na kuulizeni, adhana si jambo zuri hilo? Ni jambo baya, jambo zuri? Jambo zuri. Wawaita Waislamu kwenye swala, mbona hawaadhini? Kwa sababu kinachowafunga ni kuwa wakifanya hivyo watakuwa wamefanya bid'a. Wakiadhini siku, shekhe, mbona waadhini wewe? Mtume sallallahu alayhi hakufanya hivyo, kwa maana bid'a. Mtume sallallahu alayhi hakufundisha hivyo. Kwa nini? Kwa sababu katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam za kuadhini, kama vile ilivyokuwepo katika swala ya dhuhuri, alasiri, maghribi, isha na subhi, sababu ilikuwepo pia katika adhana ya siku ya Eid, paadhiniwe, sababu ilikuweko, na wala hakukuwa na kizuizi kilichomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asiadhini, asiamrishe watu waadhini. Hakukuwa na kizuizi hicho. Yeye ameliwacha jambo hili. Kullu amrin tarakahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a qiyami almuqtadi lifi'lihi wa intifai almawani'i minhu fafi'luhu ba'dahu sallallahu alaihi wasallam bid'atun. Jambo lolote lile ambalo ameliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake, pamoja na kuwa sababu ya kulifanya jambo hilo ilikuweko na hakukuwa na kizuizi, kuja kulifanya jambo hilo baada ya kuondoka yeye ni bid'a. Mfano wa hilo adhana na iqama katika swala ya Idi. Na kama mabingwa waadhini siku ya Idi tuwaone, watu wote watawaambia hiyo ni bid'a. Tumefahamu? Huu ni mfano mmoja utatosheleza. Lakini sisi tunasema tena, kullu amalin au kullu amrin tarakahu sallallahu alayhi wasallama liadami qiyami almuqtadi lifi'lihi fi ahdihi fafi'luhu ba'dahu sallallahu alayhi wasallama ba'da qiyami almuqtadi lahu sunnatun, au pia naweza kusema jaizun. Jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifanya katika wakati wake, katika uhai wake, Halikufanywa jambo hilo kwa sababu yenye kupelekea hivyo haikukuwepo wakati huo, hakukuwa na sababu yenye kupelekea kwenye hilo. Sababu ikaja ikapatikana baada ya kufariki yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulifanya jambo hilo baada yake ima itakuwa ni sunna au tunaweza kusema ni jaiz. Mfano tadwinu lulum, jamu lahadith, mfano wake ni kuandikwa hizi elimu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa hawahitaji balagha, si ilmu lmaani wala bayan wala badii. Hawakuwa wakitaka kujua kusoma almuhassinatu llafdhiya wala almuhassinatu almaanawiya. Hawataka kujua kusoma istiara kwamba hii ni maknia au hii ni tabaiya au hii ni istiara gani au hii ni majazi mursal au kadha. Hawakutaka kujua hilo. Kusoma istilahati hizo haikuwa na haja, kwa sababu wakisomewa tu waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, tayari washafahamu wao, hakuhitajia hilo. Kadhalika hawakuhitajia kusomeshwa nahwu, kwa sababu wao tayari wanajua wakana Allahu ghafuran rahima. Akishasema wakana Allahu ghafuran rahima, haiwezekani hata siku moja kusema wakana Allaha ghafurin rahimin. Haiwezi, kwa sababu ilivyo wao tayari wafahamu hilo, hawahitaji. Wafahamu kwamba innal hasanata, unasema hivyo sio? La, innal hasanati yudhhibna sayiati dhalika dhikra lidhakirin. Hawezi kusema innal hasanata kwa sababu tayari ile lugha wao wako nayo na kanuni, hakuna muktadhi wa hilo. Sasa walipoingia Waajemi na watu mbalimbali katika Uislamu, wakawa wanajifunza Kiarabu, Kiarabu hawakipati, ikapelekea sababu ya kuandikwa lugha, elimu za lugha zikadawiniwa, Qur'ani yani hadithi zikaandikwa, kwa sababu zilikuwa ni mubathara kwa watu na kunachelewa kupotea elimu. Kwa hiyo hizi ni katika muktadayat, katika mambo yaliyopelekea sababu ambazo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazikuweko. Kadhalika inawezekana jambo ambalo sababu ilikuwepo kulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo, lakini kulikuwa na kizuizi. Jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliacha kwa sababu ya kizuizi hicho. Baada ya kuondoka kizuizi hicho, kulifanya jambo hilo ni sunna. Mfano wake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali tarawih, inasemekana siku mbili, siku ya tatu hakutoka, au siku tatu, siku ya nne hakutoka, kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja sababu kwamba kizuizi kilichomzuia ni khashyatul iftirad, ni kuogopea isije kafaradhishwa, na kufaradhishwa hakupatikani ila kwa njia ya wahi, na wahi hauteremki, wahi wa dini hauteremki ila kwa nabii, hauteremki ila kwa mtume, na wala nabiya ba'dahu, na hakuna mtume baada yake. Kwa hiyo baada ya kufa kwake na kile kizuizi kuondoka, Umar radhiallahu ta'ala anhu akarudisha jambo lile. Hakufanya bid'a Umar. Umar radhiallahu ta'ala anhu hakufanya bid'a. Tumeelewana? Wengine wanaweza kusema lakini sasa imekuja katika hadithi kwamba Umar kafanya bid'a, amesema ni'matil bid'atu hadhihi, ni'matil bid'atu hadhihi. Alipoona watu waswali msikitini akasema bora ya bid'a ni hii. Ndio kuna bid'a hasana, bid'a sayyi'a. Sio Umar mwenyewe kagawa. Hadithi imetajwa katika Bukhari bwana, ni'matil bid'atu hadhihi. Naona nitasimama sana katika mambo ya bid'a. Hiki ni kipengele cha pili tu. Sasa nisisimame sana. Na huko ukiongezea hadithi man sanna fil islami sunnatan hasana, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, kuonyesha ziko nzuri na ziko mbaya. Daktari huko sio? Hawa jamaa hawafahamu kwamba katika ilmu ya balagha kuna elimu inaitwa ilmu albadii. Katika ilmu albadii hawafahamu kwamba kuna kitu chaitwa uslubu almushakala.
Sio uslubu lmushakala. Shekhe atawasomesha kwenye balagha, kuna kitu inaitwa uslubu lmushakala. Sasa hawa jamaa hawa masufi na wengineo wajifanya wajue sana Kiarabu, lakini Kiarabu hawakijui, na zile elimu zake hasa hawazijui. Wao hujua baadhi ya vitu vya kubebesha babaisha tu. Sasa moja katika hivyo ambavyo vimewapita ni uslubu lmushakala. Mimi nataka niulize, kwenye Qur'ani imekuja wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, katika surati Shura. Na malipo ya uovu ni uovu mfano wake. Tushajua huu uovu wa kwanza ni upi? Mtu amekufanyia taaddi, pengine amekupiga, amekutoa damu, au amekukata kiungo, afana Allahu wa iyyakum, amekufanyia dhulma, amekukata mkono au amekukata kidole. Hii ni dhulma, ni sayyi'a, sio? Huyu bwana atakiwa naye akatwe, akamatwe, akatwe kidole au akatwe mkono kwa vile alivyofanya. Asinnu bisinni, sio? Alaina bilaini walanfa bilanfi waludhuna biludhni wassinna bisinni waljuruha qisas, sio? Amepiga mtu ngumi, jicho limepasuka, na yeye atapasuliwa jicho. Kile kitendo cha kwanza ndiyo sayyi'a. Je, hiki cha pili cha kumlipa dhalim ni sayyi'a? Ni adlu. Wa jazau sayyi'ati sayyi'atun mithluha, lakini imeitwa sayyi'a ile ya pili kwa sababu ni uslubu limushakala. Umefahamu? Inaitwa uslubu limushakala. Yule Al-Ammati anasema hivi, qalu iqtarih najud laka tabkha, qalu iqtarih najud laka tabkha, qultu itbakhu li jubbatan wa qamisa. Uslubu almushakala. Sheikh katika darasa isomeshe mushakala. Uslubu almushakala asema qalu iqtarih nujid laka tabkha, asema nujid laka, kuna hiyo imelisawa, nujid laka tabkha, qultu itbakhu li jubbatan wa qamisa, itbakhu li jubbatan wa qamisa. Sasa sio kaona maneno tu kaona yamekaa kaa ovyo ovyo tu. Ni'matil bid'atu hadhi, angalia hapa bid'a, man sanna fil islami sunna, sunnatan hasana. Au mtu akwambia tayib, tunajua kuna sunnatun hasana, je hiyo sayyi'a nayo ni ipi? Tutasema sunnatan hasana ni mathalan ni kuhuisha jambo zuri aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hana hii sunnatan sayyi'a nayo ni ipi? Tutakwambia uslubu almushakala. Mnifahamu eh? Haya, wewe mjibu tu kwamba kuna ile wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, na sayyi'a hii ya pili ni ipi? Kwa kafiri kwenda kuingizwa motoni ni sayyi'a na Allah tabaraka wa taala, sio? Mwizi kukatwa mkono ni sayyi'a, sio? La, si sayyi'a, ni uadilifu ule, ni hukmu Allah, ni uadilifu, si sayyi'a, bali ule ni uslubu almushakala. Haya, kwa hiyo sisi tunapiga vita bidaa zote katika dini ambazo zimezushwa na watu, ima katika masala ya kiitikadi na mengineyo. Ndio maana tunapambana sana na makundi mbalimbali katika kurudisha katika usawa. Katika mambo ambayo sisi tunapambana nayo katika da'wa yetu, da'watuna qa'imatun. Wakati ukisha mtaniambia, si mpaka saa ngapi? Saa 7.